Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail Habibu Makusanya, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, Kadhi wa mkoa wa Arusha Sheikh Rajab Kiungiza, mashekhe wote mliohudhuria na viongozi wote kwa ujumla, kwanza natanguliza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikiri kazi niliyopewa ni nzito mno, na nikiri kwa kazi hii nimeemewa. Si rahisi mtu kumzungumza mzazi wake. Kwa hiyo ni kazi nzito mno, lakini kwa kifupi sana, aliyoyafanya shekhe wetu almarhum Mufti Sabiq Sheikh Isa bin Shaaban bin Simba, sisi hatuwezi kuvaa viatu vyake. Ni makubwa mno, ni mazito mno, yana athari mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ayathibitishe mema yake. Mimi ni mmoja wa wanafunzi wake, lakini si mimi tu, wapo wengi, nitawataja baadhi yao, akiwepo Sheikh Suleiman Muna Singida, akiwepo Sheikh Yusuf Singida, akiwepo Sheikh Nasr aliyekuwa akifanya kazi Ngozi kisha akahamia Mwanza, na wengi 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 kweli. Niliokuwa nao mimi ni aliyekuwa katibu mkuu BAKWATA Ali Juma, sisi madrasa tukimuita Kisanda, kina Namkoka Muhibu, Hassan Muhibu na wengine, na dada zangu kina Kurwa Juma na wengi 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 kweli. Wengine wengi wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Moja ya mambo ambayo marehemu Mufti aliyoyafanya ni hili jengo la shule ya Jom ikiitwa Muslim School, ni kutokana na juhudi zake.
Kwa hakika alifanya juhudi kubwa. Jengo hilo limetokana na utunzi wa kasida zake. Kila sehemu tuliyokuwa tunakwenda kusoma maulid, kinachopatikana tunakiweka kwenye jengo. Lakini kama haitoshi, msikiti wa Mufti Simba ni kutokana na yeye. Niwakumbushe tu wazee, imamu wa mwanzo katika msikiti huo akiitwa Aidha, ni juhudi zake. Nakumbuka wakati mimi nasoma kabla ya kuja Maalim Nasibu Juma Nguchungi kutoka Kahama, uwanja ule ulikuwa wazi. Pale barabarani kulikuwa na mti wa mstimu. Ilikuwa baada ya mzee kutusomesha na kwenda kuikaa pale kwa ajili ya kujisomea. Kwa utaratibu wa marehemu mzee, ilikuwa anatufundisha baada ya Isha na baada ya alfajiri lazima tuaridhi, sio kwa kuangalia, kwa kichwa. Sasa kutokana na masomo yalivyokuwa, inabidi mchukue beseni la maji mkanyage kwenye maji msipate usingizi. Hakuna umeme kwenye nyumba ile, tumekaa nje kwenye ule mstimu tunasoma. Natoa mfano huo ili kuonyesha kwamba pale palikuwa wazi kabla ya msikiti. Msikiti umetokana na juhudi zake. Kwa hakika bila ya shaka mzee wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa kipaji cha ukarimu. Hakuna shekhe yoyote wa nje au wa ndani aliyokuja katika mkoa wa Shinyanga hakukanyaga katika nyumba hii, hayupo, labda aliyepita kimya kimya. Nakumbuka kulikuwa na shekhe mmoja msomaji wa Qur'ani, Hamza bin Abdul Fattah, namkumbuka mpaka leo. Alikuwa mzee kama wa miaka 75 hivi, akisoma utadhani ni kijana wa umri wa miaka 18. Alifika, aliingia kwenye nyumba hii, alikuwa mkarimu kweli. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mmenipa kazi nzito sana ya kumzungumza mheshimiwa. Kumzungumza mzazi wako sio jambo jepesi. Siwezi nikazungumza uzito wa ilmu yake, nitadanganya, sijui. Yeye ni bahari, bahari al-amiq. Wanaostahili kuzungumza ilmu yake ni wale wanaofanana naye. Lakini nithibitishe jambo moja, Mheshimiwa Mufti hakuwa na ubaguzi, aliwapenda watu wote. Lakini ajabu, mpaka maadui waliomfanyia uadui na anajua wanamfanyia uadui, aliwapenda, hakuwadhihirishia adawa.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Moja katika muujiza ni huo. Nimezungumza mchana, mimi nilithubutu kumfata.
Mzee, kuna moja mbili tatu. Akaniambia yote nayajua, lakini mimi na yakini hili hulijui, hili hulijui, hili hulijui, hili hulijui. Nikamuuliza kwa nini husemi? Aliniambia usishindane na watu wajinga utapata tabu. Kwa hakika alikuwa jabali la subira, sijaona mfano wake, na sisi hatuwezi kuvaa viatu vyake. Na inawezekana ni kwa sababu ametoka katika mikono ya watu wema. Yeye ni Sheikh bin Sheikh. Siku moja tumekwenda Magu kwenda kumzika bibi yetu, mama yake mzazi. Tukapata taarifa bibi alikufa katika mswala na swali swala ya dhuhuri. Ndani ya swala kaswali rakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani sio kwa kukaa, kwa kusimama kwenye atahiyatu. Wakati bibi anatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu akachukua amana yake. Ametoka kwa watu wema, na yeye lazima awe mwema. Kwa hakika bila ya shaka wazee ama wenye umri kama wa kwangu wanakumbuka kazi kubwa na nzito aliyoifanya almarhum Sheikh Isa bin Shaabani Simba ya kuunganisha umma katika mji wa Shinyanga. Wanalikumbuka hilo. Yeye ndiyo alianzisha madrasa za kina mama, yeye ndiye aliyeanzisha mihadhara ya kila wiki katika kila msikiti. Yeye ndiye aliyetembea katika mkoa mzima mpaka vijijini, tena kwa mazingira magumu. Naliombea radhi hili si kama kashfa, lakini nazungumzia ile hali ngumu iliyokuwepo. Alikuwa na baiskeli moja tunaita mfupa. Hakuchagua pa kwenda. Yeyote aliyemuita alimuitika. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mufti katika haki hakutizama rafiki. Nawakumbusha swala moja. Kuna rafiki yake mmoja alifiwa na mtoto wa nje ya ndoa, simtaji kwa jina, lakini alitegemea kwa sababu mufti ni rafiki yake, alafu yeye ana pesa, atapindisha maneno. Wallahi alisimama katika haki, japokuwa yule bwana alikasirika, baadaye akaijua haki. Hakupindisha kwa sababu yule bwana ana pesa. Mheshimiwa Mufti hakuna mfano wake, hakuna mfano wake. Kabla ya kifo chake kuna baadhi ya watu walisema, kabla ya kifo chake kuna watu walisema, Shekhe, huu mji wenu wa Shinyanga huu Unafukuta moto, lakini kinga ni Sheikh Issa bin Shaaban bin Simba. Mimi nilidhani utani, Nikamwambia huyu bwana, jambo ambalo haliwezekani, mbona yeye yuko mbali na sisi tuko mbali. Jazakallahu khaira, Allah kubariki. Amin. Lakini ni kweli ndiyo yaliyotokea. Ni dalili ya karama ya yule mzee. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema nina mengi ya kuzungumza, lakini baadhi ya mambo lazima niwe na mipaka ya kuongea, kwa sababu yule ni mzazi wangu. Mtosheke tu kwamba alikuwa mtu mwema, mtosheke alikuwa na subira ya hali ya juu sana, so subira tu ya hali ya juu sana. Mdogo wangu Suleiman bila shaka ni shahidi. Ilikuwa ni vigumu sana mheshimiwa shekhe kumjua kama amekasirika, labda ukae naye sana. Ilikuwa vigumu sana. Anacheka lakini kachukia. Lakini la mwisho namalizia, hata wale waliomfanyia uadui na kufanyia vitimbi vya hali ya juu, sitaki kuvitaja, aliwasimamisha kidogo katika uongozi kisha akawarudisha. Wengine hapa hapa Shinyanga hapa walifanya vitimbi vikubwa, tunavijua, sio kama hatuvijui. Aliwasamehe na akawarudisha katika uongozi. Nani kama Sheikh Issa?
Hakuna. Hakuna.
Namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu, alifanye kaburi lake kuwa ni bustani katika mabustani ya pepo. Nimeeleza machache, na kama nilivyoeleza, mimi ni mmoja katika wanafunzi wake wa mwanzo. Kina Maalim Nasibu amenikuta mimi, marehemu Sheikh Hamis bin Juma amenikuta, mdogo wangu Sheikh Ismaili hapa kanikuta. Yeye ni kiongozi wangu, mkubwa wangu kwa ni shekhe wa mkoa, lakini kanikuta kwa shekhe, mimi ni mkubwa kwake, ni kaka yake tu. Na wengine wengi tumenufaika kutoka kwake, na vyote na fahari zote na balaa zote tunazozifanya humu mjini ni kutokana na mafundisho yake. Yale mema ni ya kwake, ya hovyo ni ya kwetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Shekhe, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Umesema maneno mengi, ila katika yale mengine ambayo uliyozungumza, ile baiskeli yake ile uliyozungumza ile ya maziwa ile, mara mwisho nimekabidhiwa mimi na imeibiwa mikononi mwangu. Namwambia mzee, baiskeli yako imeibiwa. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Alikuwa akitoka hapa akaenda shambani kwake kule jirani na Msoma Food pale, ana lile baiskeli kubwa huko nyuma, tafikiri muuza maziwa. Alinipa mimi, akaniambia bali tumia hii. Nimetumia, naingia msikitini kusali, nimeiacha nje, watu wakapitia. Ndio maisha haya. Mwenyezi Mungu amhifadhi huko alipo. Atuachia mengi sana, basi tu hatuwezi kuyazungumza.
La ilaha illallah. Takbir. Allahu Akbar.
Tupatia hivi sasa.
Hakika anapozungumzwa mtu ambaye anagusa maisha ya watu moja kwa moja, watu wanaathirika. Mashehe hapa wanalia, MC wetu ameshindwa kuendelea. Hakika majonzi ni makubwa, lakini ni katika yale ambayo aliyatengeneza kwa mikono yake na matendo yake. Kwa insha Allah, baada ya wasifu wa shekhe, kinachofuata ni tamko la shukrani ambalo tutatolewa na Muhammad Kazembe. Karibu.